Atakaye na aje, ni atakaye, ni atakaye, pwani hata bara na litangae, ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye na aje, atakaye aje ndiyo ahadi, atakaye hiyo haitarudi, atakaye lake ni la abadi, atakaye na aje, ni atakaye, ni atakaye, pwani hata bara na litangae, ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye na aje. Tuanze ibada hii kwa maombi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu, wewe uliye mkuu, mfalme wa wafalme, mtawala wa ajabu, wewe uketie juu mbinguni mahala palipoinuka sana. Lakini Baba, wewe ambaye umeketi juu ya mataifa na kila goti linapigwa asubuhi ya leo, lakini kila chozi linakulilia, lakini kila sauti inakuita, kwa maana wewe ndiye Mungu ustahilie hayo. Lakini tazama, wewe Mungu uliye mkuu, uliweza kuumba mbingu hata ukaumba nchi, lakini ukaumba vile vyote vilivyoko, vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini kwa upendo wako wa ajabu ukamuumba mwanadamu kwa mfanano wa kwako. Lakini pamoja na hayo yote ukampa kuvitawala vile vyote ambavyo wewe ulikuwa tayari umekwisha kuviumba. Ni siku nyingine tena tunapokuja ndani ya nyumba yako, tukiwa tumeisikia sauti yako, lakini tukiwa tunayo shauku ya kuja ndani ya nyumba yako ili kuweza kukusikia ni nini hasa siku ya leo unapenda kuliambia kanisa. Lakini tukiwa tumekuja hapa na mioyo ambayo inao unyenyekevu wa hali ya juu, tukiwa tumekuja hapa na mioyo ambayo una utiari, lakini tumekuja hapa tukiwa tayari tumejiandaa kwa ajili ya kupokea yale ambayo yanapatikana kupitia ibada takatifu. Tunasema asante kwa yale yote ambayo umeyatenda tangu pale tulipoachana. Inawezekana wengine tuliachana wiki iliyopita siku ya Jumapili, lakini wengine inawezekana tuliachana katikati kwenye ibada za jumuiya, ibada zilizofanyika ndani ya makusanyiko yetu mahali na mahali, sehemu na sehemu. Lakini tunakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kutulinda, umetupigania na umetusimamia sawasawa na wewe vile ambavyo umeona inakufaa. Lakini haya yote yamewezekana kwa sababu wewe tunajua fika unalo kusudi katika maisha yetu. Tunajua fika bado unayo malengo ya kutufanya tuwe hai ili tuendelee kutukuza, tuendelee kuabudu na kusujudu, lakini kufanyia sifa kila pale tu ambapo umekuwa ukitupa nafasi. Tunaendelea kushukuru kwa namna vile ambavyo umetupa pumzi ya uhai bure, tumeendelea kuishi, kwa maana wako walio wengi ambao walitamani nafasi kama hii. Wako walio wengi walioomba maombi sawa sawa na yale ambayo sisi tulikuomba. Lakini wewe Mungu mwenyewe umetupendelea na kutuona ya kwamba inafaa siku ya leo tuje ndani ya nyumba yako tukiwa tu wazima, wenye nguvu na afya tele, ili tuendelee kukusikia ni nini hasa unataka kutueleza. Lakini Baba, tunaendelea kushukuru kwa namna vile ambavyo umeendelea kuiongoza kazi hii iliyo njema ya wokovu, wana wako ambavyo tumeendelea kuipigania, lakini kipekee kabisa tukiendelea kuwaombea vyombo vyetu vya mibaraka, kuanzia mtume wetu mkuu, lakini mtume wetu wa wilaya, mtume wetu kiongozi, lakini yuko mtume wetu wa eneo, lakini wako maaskofu wanaoshirikiana na wao, lakini hatuwasahau wapendwa makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, lakini wako makuhani, wako mashemasi, lakini zaidi ya yote wako wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao tumekuwa tukishirikiana na wao usiku na mchana kuhakikisha kazi hii inazidi kusonga mbele.
Lakini Baba, asubuhi ya leo tunaendelea kukushukuru kwa namna vile ambavyo umeendelea kutuponya mioyo yetu, umeendelea kutuganga mioyo yetu, lakini umeendelea kutupa faraja na tumaini katika wakati huu tulio nao ambao ni wakati wa maajilio, tunapomtarajia kumpokea Kristo, ambapo yeye alikwenda kuiandaa nafasi, na kadri ya ahadi zake zilivyo ni kwamba atarudi siku moja na kulinyakua kanisa lake, ili Baba tukapate kutawala naye kama wafalme. Asubuhi ya leo tunaendelea kushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kuziponya familia zetu, umeendelea kuzilinda, umeendelea kuzisimamia, lakini zaidi pia tukiendelea kushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kuliponya taifa letu la Tanzania ambalo limekuwa na kushambuliwa na mambo mbalimbali ambayo ni majanga ya hapa na pale, yakiwemo magonjwa ambayo ni hatari. Lakini Baba, kwa namna ya kipekee, kwa kadri ambavyo tumeendelea kukuita, tazama wewe umeendelea kuonekana katika taifa letu. Lakini tunaendelea kushukuru kwa namna vile ambavyo viongozi wameendelea kututawala kwa haki na ile amani itokayo kwako. Lakini haya yote ni maombi ambayo tumekuwa tukiyaleta mbele zako kila ambapo tumekuwa tukija katika madhabahu ya neema. Lakini basi Baba, tunakuomba hayo yaendelee kutimilika katika familia zetu, lakini pia katika taifa letu. Lakini zaidi ya yote uendelee kutuponya, uendelee kutuganga mioyo yetu, uendelee kutusaidia ili tuweze kuufikia ule ukombozi na ukamilifu ambao Kristo yeye anatuandalia aliko kule juu mbinguni. Lakini Baba, asubuhi ya leo unajua fika tumetoka sehemu mbalimbali, tumetoka majumbani, lakini wengine inawezekana tumesafiri mbali na karibu ili kuja ndani ya nyumba yako tupate kulisikia neno lako. Basi unajua ya kuwa tunao utiari, tunakuomba uendelee kutufungua mioyo yetu, utufungue masikio yetu ya kiroho, lakini macho yetu ya kiroho, tupate kulisikia na kuona lile neno ambalo Roho Mtakatifu bado anapenda kuendelea kukusudia kuliambia kanisa asubuhi ya leo. Lakini pia Baba, tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wote wenye mahitaji mbalimbali, walio wagonjwa hawajiwezi, wengine wamelazwa majumbani, lakini wengine wako mahospitalini, lakini wengine inawezekana Baba tuko nao ndani ya nyumba yako. Basi kila mmoja Baba, tunakuomba uweze kunyosha mkono wako umguse na uweze kumponya. Lakini asubuhi ya leo pia Baba, tunajua fika wako watu na wana wako sehemu na sehemu, lakini Baba wamekuwa wakikulilia, wamekuwa wakikuhitaji, wamefungwa na vifungo vya mwovu shetani. Basi Baba, tunakuomba wewe ukawe mkombozi katika maisha yao, maana wamekutegemea, wamekutumaini. Basi Baba, usiwapungukie na usiwaache katika maisha yao. Lakini Baba, tunaomba uendelee kutulinda, uendelee kutupigania, na mkono wako usitupungukie, ulinzi wako usiondoke juu yetu, ili mpaka siku ile Kristo anaporudi akute basi bado tumeendelea kuwa waaminifu, bado tumeendelea kuipigania imani hii na tumeendelea kuisimamia. Tupe na mengine mengi ambayo unaona natufaa asubuhi ya leo, lakini kwa uchache wa haya utusikie, ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, napenda nichukue nafasi hii niwakaribishe kwenye ibada hii takatifu, ibada ya kwanza Jumapili ya leo, lakini waletee salamu za upendo kutoka kwa vyombo vyetu vya mibaraka, na salamu hizi basi ziendelee kutukumbusha umoja, lakini upendo pamoja na ule mshikamano ambao Kristo yeye mwenyewe aliuanzisha na akauweka katikati ya kanisa. Jumapili ya leo tunakwenda kuongozwa na neno linalotoka katika kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu, sura ni ile ya 14 na ni mstari mmoja tu wa 32 nitaweza kusoma. Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Kusanyiko tukae na tutasikia wimbo kutoka kwa waimbaji, watatupa fungu moja la wimbo, na hapo tunajiandaa kwa ajili ya kusikiliza mafundisho. Waimbaji tafadhali karibu.
Asante sana wapendwa waimbaji, wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, lakini pia kama tuna wageni katika ibada hii ya kwanza, niendelee kuungana nanyi nyote kwa pamoja kuendelea kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ametupa majira haya mapya, lakini siku hii mpya ambapo tunakuja bado nyumbani mwake kwa ajili ya kulisikia neno lake, lakini kwa ajili ya kumsifu, lakini kumwimbia kama waimbaji ambavyo wamekamilisha wimbo wao walivyokuwa wakimwimbia kwa namna hiyo. Lakini vile vile tunatumia nafasi hii kwa ajili ya kuja ndani ya nyumba ya Bwana kwa ajili ya kumletea sadaka zetu na shukurani zetu kwa kadri vile ambavyo imeamriwa. Na Mungu mwenyewe ndiye ameweka utaratibu huu. Na mara nyingi sana tunapozungumza juu ya habari ya kuja ndani ya nyumba ya Mungu, kwanza kabisa inatakiwa tujue ya kwamba jambo linalokuwa ni kubwa mno la sisi wenyewe kuja ndani ya nyumba ya Mungu mara kwa mara ni ile tu ya kwamba tunakuja kumsifu. Hatuji kwamba tunatanguliza ya kwamba tunazo shida, kwamba ndizo ziwe kipaumbele cha kwetu, kwamba sisi zitufanye tuje ndani ya ibada. Hatuji kwamba tunatanguliza ya kwamba tu wagonjwa, ya kwamba tunakuja ndani ya ibada ili tuje kukombolewa na kuponywa miili yetu. Hatuji ndani ya ibada kana kwamba tunakuja wakati mwingine tuje labda tupokee vyakula ndani ya ibada tule na tushibe. Hapana, hayo yote hayapo kuwa kipaumbele katika sehemu ya maisha ya mwamini wa Kristo ambaye anakuja mara kwa mara katika ibada. Kipaumbele kikubwa mno cha mwamini ambaye anakuja kwenye ibada takatifu, cha kwanza kabisa ni kwamba anakuja kumsifu Mungu. Kumsifu Mungu kunaambatana na kumshukuru. Na kumshukuru kwenyewe ndiko huko tunakokufanya kupitia kuimba, kwa maana ya kwamba katika Biblia, hata katika Agano la Kale tunaona Daudi anapoandika Zaburi, kitabu kile cha mwisho kabisa, Zaburi ya 150, lakini mstari wa 6, anasisitiza ni namna gani kila mwenye pumzi aweze kumsifu Bwana. Kwa hiyo basi, kwa kuwa sisi tunayo pumzi, tunakuja ndani ya nyumba yake ili tuweze kumsifu. Na kumsifu kunaambatana na mambo hayo yote, kutoa sadaka sehemu ya kumsifu, sehemu ya kurudisha shukurani tunapomshukuru Mungu ni sehemu ya kumsifu. Lakini Jumapili ya leo inafanyika kuwa ya baraka sana, kwa sababu bado mimi na wewe tumeendelea kuwa wazima, tumeendelea kuwa na nguvu, lakini tumeendelea kuwa na afya tele. Tunakuja ndani ya nyumba ya Mungu tukiwa tunao ushuhuda, kwa maana ya kwamba kila mmoja wetu hapa, ninajua kuna mambo mengi ambayo amekutana nayo katikati hapa. Inawezekana tulipoachana kwenye ibada, kama nilivyotangulia kusema, kwenye maombi Jumapili, wengine katikati ya wiki, kuna mambo ambayo yalikuwa yatutatize wakati mwingine tusije katika ibada, lakini Mungu mwenyewe bado ameendelea kuweka nafasi nyingine tuje ndani ya nyumba yake ili tuweze kuendelea kumsifu pamoja na kumshukuru. Jumapili ya leo tunapokea neno ambalo kama tulivyoweza kusikia ni ujumbe ambao unatokana na kisa cha Yesu Kristo, ambapo Yesu Kristo yeye mwenyewe anatembea juu ya maji, lakini baada ya kutembea juu ya maji yuko mtu ambaye ni mtume wake mmoja Petro, naye anapoambatana naye wanaingia ndani ya chombo na upepo unakoma. Mstari huu ulikuwa unasema, nao walipopanda chomboni upepo ulikoma. Tunaweza tukajiuliza ni akina nani hawa, kama nilivyotangulia kuwatambulisha, na kwa nini wanapopanda ndani ya chombo upepo unakoma? Tunaangalia kwanza kabisa hapa kuna kisa kimoja ambacho tunakutana nacho katika mstari huu ambao tunaupokea kama ujumbe wa ibada takatifu ya leo. Tunakutana kisa cha Yesu Kristo wakati fulani alipokuwa amekwisha kufanya muujiza fulani wa kuwalisha wanafunzi wapatao zaidi, ama wafuasi ambao walikuwa wakimfuata, watu waliokuwa wanapenda kujifunza kwa yeye. Mara nyingi sana mimi huwa nawaita wanafunzi, ni watu ambao walikuwa na utayari wa kujifunza, lakini watu ambao walikuwa na utayari wa kupokea yale ambayo walikuwa tayari wameyasikia ya kwamba yanapatikana kwa Kristo. Angalia Yesu Kristo baada ya kuwa amekutana na makutano haya, ama watu hao ambao walikuwa wakimfuatilia, ama tuwaite tu wanafunzi, baada ya kuwa amewalisha mikate hawa, Biblia inasema ya kwamba ni zaidi ya watu 5,000. Kwa sababu yeye katika Biblia katika mstari wa 21 kitabu hicho cha Mathayo anasema nao waliokula walikuwa waume wapata 5,000 bila ya wanawake na watoto. Mstari huu moja kwa moja unatuonyesha kwamba ni zaidi ya watu ambao walikuwa ni 5,000.
Mara baada ya tukio hilo, Yesu Kristo katika Nazareti akawa anawalazimisha sasa wanafunzi wake waweze kupanda chomboni na kuvuka kwenda ngambo katika mji mwingine ambao ulikuwa unaitwa Genezareti. Lakini katika kwenda huko, Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo aliwalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake na kwenda ngambo wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Angalia hapa kuna katukio kadogo ambako kanaweza kawa ni kakustaajabisha. Yesu Kristo yuko na kundi la wale mitume wake, lakini akiwa yuko pamoja na hawa mitume wake anawaamuru ya kwamba wapande chombo waende ngambo ya pili, kwa maana ya kwamba ilikuwa bado waendeleze kazi hiyo ya Injili, kazi ya wokovu, kazi ya kuonyesha matendo makuu ya Mungu katika sehemu nyingine ambako Yesu Kristo alikuwa anamtegemea lakini na kumtarajia ili aweze kuja na kufanya hivyo. Lakini angalia, Yesu Kristo anawalazimisha wanafunzi wake. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema ya kwamba wako hawa mitume wake, inawezekana wengine walikuwa wanagairi, wengine hawakutaka kwenda kwa namna ile ambavyo Kristo alikuwa anawaelekeza waweze kwenda. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema ya kwamba waliweza kujiuliza baadhi ya wao kwamba tunaendaje na kumwacha Yesu huku. Lakini Biblia inatuambia kwamba Yesu yeye aliweza kubaki na makutano akiwa anawaaga na anawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kwenda ngambo ya pili katika mji huo wa Genezareti. Lakini angalia, wanafunzi hawa Yesu Kristo alipokuwa amekwisha kuwalazimisha, nao wakakubaliana naye, wakapanda chomboni kama ilivyokuwa desturi ya kukubaliana na Bwana wao. Na Yesu Kristo alipokuwa amekwisha kuwaaga makutano naye, Biblia inatuambia kwamba akaenda sehemu ambako ilikuwa ni faragha. Lakini ukisoma katika Injili ya Marko sura ile ya 6 inaonyesha ya kwamba Yesu Kristo akaenda mahala ambako ni mlimani kwa ajili ya kuomba. Lakini alipokuwa kule mlimani akiomba, na wale wanafunzi wakati huo wakiwa wanaendelea kusafiri, na yakawa ni masaa kadhaa, kwa sababu huo ulikuwa ni wakati wa jioni. Biblia inapoenda mbele zaidi inatuambia kwamba wanafunzi wale walipokuwa wakiendelea na safari yao mle katikati ya bahari, na walipokuwa wamefika katikati tu, chombo chao kikaanza kutaabishwa na mawimbi makali. Kwa maana ya kwamba Biblia inatuambia kwamba upepo ulikuwa ni mkubwa mno. Na katika kutaabika na mawimbi hayo, ama chombo hicho wakati kinataabishwa na mawimbi hayo, angalia, waliweza kuwa ni watu wenye woga sana, wakajawa na hofu kubwa sana kwa sababu ya yale mawimbi ambayo yalikuwa yanatukia. Lakini waliweza wengine, inawezekana katikati yao wakapungukiwa na imani kwamba ni kwa namna gani haya yanatukia, ili hali sisi wenyewe tumemwamini Mungu na Yesu Kristo yeye mwenyewe ndiye ametutuma. Lakini Biblia inatuambia kwamba hata alipokuwa amefika majira ya saa 4 usiku, upepo ukiwa tayari unaendelea kuwa mkali mno, na wanafunzi wale wakiwa wanaendelea kutaabika kwenye chombo, wasione wapi watapata msaada. Ghafla tu waliweza kumwona mtu ambaye alikuwa anatembea juu ya maji, na wakawa wanashangaa ni kitu cha namna gani. Katikati ya wanafunzi wale wako ambao walisema ya kwamba ni mzimu, wengine wakasema huu ni muujiza, wengine wakasema ni kivuli, kwa namna ambavyo imetafasiriwa katika Biblia mbalimbali kwa kadri ambavyo inaeleza. Lakini mara nyingi sana ukisoma Biblia ambayo imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza inatumia neno ya kwamba wanafunzi wale waliweza kuona kitu ambacho wenyewe wakasema ya kwamba huu ni mzimu, ni kitu ambacho haiwezekani katika uhalisia wa kawaida. Juu ya maji tunavyojua namna gani kitu kinaweza kikakaa na sio boti labda tulio nayo, ni kitu cha namna gani ambacho ni mtu au ni kiumbe chochote kinachoweza kutembea juu ya maji. Waliona katika uhalisia kitu hiki hakiwezekani, isipokuwa ulikuwa ni mzimu ambao ungeweza kufanya hivyo. Ni kwa namna vile ambavyo wao waliwaza. Lakini ngoja tuangalie baada ya hayo, na wamekwisha kuona mtu huyo ambaye anatembea juu ya maji. Baada ya kumuona, tunaangalia Biblia inatuambia kwamba Yesu yeye mwenyewe akiwa tayari amekwisha kuona ile hofu walionayo, amekwisha kusikia hayo ambayo wanayawaza na kuyanena, Yesu yeye mwenyewe akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope, katika mstari wa 27. Lakini katika kuambia hivyo, kuna mtume wake mmoja ambaye yeye, unaposoma Biblia mara nyingi sana habari za Kristo, yeye mara nyingi sana anatangulia mbele kwa kujaribu kuonekana ya kwamba kama ndiye mtume ambaye alikuwa ni kiongozi, Petro, Simoni Petro, ambaye huyu Biblia kwa namna moja au nyingine inapomsimulia inamuonyesha ni mtu ambaye alikuwa kidogo imani yake ilikuwa ina uhaba fulani, imani yake ilikuwa haijakamilika. Angalia Simoni Petro baada ya kusikia Yesu Kristo anachokizungumza, anamwambia kama ni wewe kweli, ni wewe Bwana, Niamuru mimi nije kwako na tena nitembee juu ya maji. Yesu Kristo aliyaona mawazo ya Petro kwamba huyu anataka kuamini kwa kuona. Na Yesu Kristo yeye mwenyewe Biblia inatuambia kwamba hakusita, akamwamuru akisema njoo, na Petro akashuka chomboni, naye akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini unapoendelea mbele zaidi, Petro sasa tunaona hapa ya kwamba alikuwa tayari ameanza kuzipiga hatua kadhaa akiwa anakwenda mbele, lakini Biblia inatuambia kwamba alipouona upepo akaogopa na akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Angalia, kuna mambo mawili ambayo yanatokea katika hadithi ama simulizi hii ya kisa cha Petro kutembea juu ya maji. Kwanza kabisa, Petro anaruhusiwa ya kumjia Yesu na kutembea juu ya maji. Lakini ambapo amekwisha kuruhusiwa, tunaangalia kwamba Petro anauona upepo, jambo la kwanza hilo. Lakini baada ya kuona upepo, jambo la pili, anaona shaka ama anajiliwa na hofu moyoni mwake. Na baada ya kujiliwa na hofu, angalia sasa, kwa maana ya kwamba alikuwa amekwisha kuamini. Biblia inatuonyesha kwamba Petro tayari alikuwa amekwisha kuamini kwamba kweli kama huyu ni Yesu na akiniamuru kweli itakuwa. Angalia anapomwamuru na kwa sababu ya ile imani anapoanza kutembea, lakini angalia kwa sababu ile imani yake inapungua, anaona shaka kwa sababu ya mazingira ambayo yamemzunguka. Petro anaanza kuzama. Katika maisha tuliyo nayo, inawezekana wakati mwingine Yesu Kristo anatuita, wakati mwingine tumkaribie, lakini wakati mwingine kuna mazingira ambayo yanakuwa yametuzunguka. Ndivyo ilivyoweza kuwa kwa Petro huyu. Angalia, Petro aliweza kuona mazingira ambayo yalikuwa yanamkabili, akaona ya kwamba isingeweza kuwezekana kuendelea mbele, isingeweza kuwezekana kuendelea kutembea juu ya maji. Lakini angalia, Biblia inatuambia kwamba alipokuwa sasa hayo yamemujia, Biblia inatuambia kwamba akaanza kuzama. Lakini baada ya kuzama, jambo jingine la tatu, angalia, Petro yeye mwenyewe bado anakumbuka kwamba Mungu ama Bwana anao bado msaada kwake. Anamwambia kwamba Bwana niokoe. Bado anakumbuka, imani yake inarejelea pamoja na kuanza kuzama, anakumbuka kumbe Yesu Kristo bado ni Bwana mwenye nguvu ambaye anaweza kufanya mambo ambayo ni asili yakaonekana kuwa ya tofauti na uasili ulivyo. Bwana ambaye anaweza kunirudisha tena nikaendelea kusimama juu ya maji. Lakini imani ya Petro, Biblia inatuambia kwamba katika Injili mbalimbali ambazo zimeandika kisa hiki, Petro alipokuwa tayari ameshikwa mkono na Yesu Kristo, angalia, alisimama tena juu ya maji. Na mbele zaidi ndiko tunakukutana na huo mstari ambao unatuongoza leo, ya kwamba baada ya hayo wote wakawa wamepanda chomboni, kwa maana ya kwamba Simoni Petro pamoja na Yesu Kristo walipokuwa ndani ya chombo, tazama upepo ulikoma. Katika maisha tuliyo nayo sisi kama waamini wa Kristo, inawezekana tunasubiria msaada kwa muda mrefu. Ni sawasawa na kisa hiki. Wanafunzi hawa waliweza kusafiri katikati ya maji, lakini kwa muda ambao ulionekana ni mrefu kidogo, walikuwa ni wenye kuona shaka, wenye kujawa na tashwishi, wakajawa na hofu iliyo kuu ya kwamba ni kwa namna gani wameweza kubaki peke yao. Hawakuamini sasa kama kulikuwa kuna uwezekano wa kufika ile nchi ya pili ambako walikuwa wanakwenda. Waliona ya kwamba msaada umechelewa. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu tulio nayo. Wakati mwingine inawezekana tukawa tunapita katika nyakati ambazo tunajiona ya kwamba tunayo mawimbi, tunaelekea kuzama, na wakati mwingine tunaweza tukajiona ya kwamba msaada ambao tunausubiria ambao ni wa Yesu Kristo umechelewa. Lakini leo hii tunakumbushwa kupitia kisa cha Simoni Petro ya kwamba tumetakiwa kuwa ni wenye kuamini, ya kwamba hatutakiwi kuangalia mazingira yanayotuzunguka katika kumwamini Kristo. Katika kumfuata Kristo hatutakiwi kuwa ni watu wenye hofu, watu wenye hoga, watu ambao wana imani haba kama ya Petro ambavyo iliweza kuonekana. Lakini pamoja na hayo yote kwamba yanaweza kutukumba kwa sababu sisi tu katika hali ya ubinadamu, bado tunatakiwa kumtumaini Bwana kama Simoni Petro alivyoweza kumwomba Yesu Kristo ya kwamba Bwana niokoe. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Waimbaji nitaomba watupe wimbo tena mwingine fungu moja kwa kadri ambavyo wameandaa. Tutasikia tena kutoka kwa tunaye kasisi hapa wa kusanyiko la Nyabwegira, atafika hapa naye aweze kutuhudumia.
Umetuchagua na kutupenda kabla hatujazaliwa. Leo tumeona jua,
Chagua na kutupenda. Umetuchagua na kutupenda. Umetuchagua na kutupenda. Umetuchagua na kutupenda. Mungu umetuchagua na kutupenda. Umetuchagua na kutupenda. Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeturuhusu kuifikia siku ya leo, lakini tukawa na ufahamu kwamba tunao wajibu tunaopaswa kuutimiza. Wapendwa, Mwenyezi Mungu ametuchagua na hakika anatupenda. Ametuchagua na hakika ametupenda na anatupenda. Wapendwa, walio wengi tuliwahi kuchagua, lakini kuna mtu yeyote ambaye anaenda sehemu yoyote kuchagua kitu chochote akachagua kitu kibaya? Hapana. Kwa yeyote anayechagua atachagua kitu kilicho chema, kitu kilicho kizuri, kwa maana ya kwamba nina uhakika kwamba sisi ni wanamitume walio wema na wanamitume walio wazuri, kwa sababu tumechaguliwa na Mungu. Sasa swali ni je, ina maana hao ambao hawajachaguliwa, je, wao ni wabaya? Hilo swali naliacha kwenu. Wapendwa, tumeweza kufunzwa mengi na kasisi wetu wa kusanyiko, na kwa uchache wapendwa, katika mwanzo wa jambo lolote, uwe ni mwanzo wa safari, kutakuwa kunawa, kujipaka mafuta, kujipendezesha. Lakini kwa kadiri unavyoanza safari, kadiri unavyopiga hatua hatua hatua, ulikuwa umenawa, umejipendezesha, lakini jasho litaanza kutoka, vumbi itaanza kukushambulia na kila aina ya uchafu. Utatoka katika asili uliokuwa nayo mwanzo wa safari, utaingia katika hali nyingine. Lakini hilo lisitukatishe tamaa kabla hatujafika tunakoenda. Tuwe na tumaini kwamba tulivyoanza safari tunaenda huko, inatupasa tufike, bila kuangalia kwamba tumechafuka au tumekuwaje. Kwa nini nimeleta huo mfano? Wapendwa, tunarejelea kwa Mtume Petro. Yeye alianza safari kwa kumwendea Bwana, lakini baada ya kufika katikati akawa na hofu katika hali ya kawaida. Wimbi likaja, ni wimbi ambalo ni kubwa. Akaona kwamba hakika hii yawezekana nisilihimili, ingali ameitwa na Bwana. Mwanzoni alikuwa na matumaini kwamba Bwana ameniita kweli, naweza nikamwendea na kweli naweza nikatembea juu ya maji. Lakini baada ya kufika katikati, sasa ndipo anakuja kuogofya, anakuja kuogopa kwa kuona ile wimbi kwamba hili yawezekana nisilikabili. Na kitendo cha kuogopa akatamani aidha arudi kwenye mtumbwi au afanye nini? Sasa kitendo cha kuogopa, kitendo cha kusita, hicho ndicho kilichomfanya anashindwa kufikia kile alichokusudia. Vile vile na sisi wenyewe katika kuanza mambo mbalimbali, tunaanza tukiwa na imani, tunaanza tukiwa na matumaini, tunaanza tukiwa tunamwamini Mungu kwamba kweli hakika atatufanikisha. Lakini tunapofika katikati mambo yanakuwa ndivyo sivyo.
Walio wengi tulipokuja kubatizwa ndani ya imani hii ya kimitume, kuna maswali kadha wa kadha tuliulizwa na tukawa wepesi wa kutoa ahadi kwamba nitahudhuria ibada zote, nitafanya hiki. Lakini sio kwamba tulikuwa tunasema tu, kwa wakati huo tulikuwa na tumaini, tulikuwa na imani na tulikuwa tukiamini kwamba hakika tutafanya. Lakini tunapofikia katikati sasa ndiyo mawimbi hayo, changamoto kadha wa kadha, mitego mingi inazidi kutukumba. Lakini inapozidi kutukumba, hebu tukumbuke kwamba msimamo wetu tulioanza nao, malengo yetu tulioanza nayo, ahadi zetu tulizoziweka, sharti tuzitimize. Tujapo sita kwa namna yoyote, hapo tutakuwa tumeanguka na hakika tutashindwa kufika kule tunakokulenga. Walio wengi wafanya biashara, unapoanza kufanya biashara, wakati wa kuanza ule unakuwa na imani kwamba sasa hapa mimi nawekeza 2,000, lazima nitapata 2,200 au nitapata 2,500. Unakuwa na tumaini, unakuwa na imani, unakuwa na uhakika na unakuwa unamwamini Mungu kwamba Mungu atakusaidia. Lakini yawezekana ukaiwekeza hiyo 2,000 na ufike baada ya muda ukute kwamba sasa umebaki na 1,700. Sasa kwa kuwa umebaki na 1,700 unasema sasa mimi haya mambo ya biashara sasa niache. Vile vile wanaowekeza katika kilimo, unawekeza katika kilimo, unaandaa, unanunua mbegu, unafanya palizi, lakini ukija katika hatua ya kuvuna unaona kama vile uko chini ya malengo. Unasema yawezekana huko sio kwangu, niende kwingine. Wapendwa, kama nilivyotangulia kusema, wapo na wengine ambao tumo katika ndoa, hatua za mwanzo mwanzo unaanza katika ndoa ukisema kwa kweli nina imani Mungu atanisaidia, mambo yangu yataenda vizuri, ndiyo. Lakini mwanzo unaanza, unaenda unaenda, unafika hatua wapo wanaotamani warudi kule walipokuwa. Wapendwa, mimi lengo langu ni kwamba imani yetu iwe thabiti kwa nani? Kwa Mungu wetu. Tuwe na uhakika kwamba kazi aliyoianzisha hapa duniani ataikamilisha. Tuwe na imani kwamba baada ya kumkabidhi maisha yetu kweli atayaongoza. Kweli Mungu anatuona usiku na mchana. Kama wanafunzi wa Kristo katika dhoruba hiyo wapo baharini, Kristo alikuwa akiwaona, alikuwa akiwaangalia, na ndiyo maana akaja ili aweze kuwaletea msaada. Wapendwa, kutembea kwa Kristo juu ya maji, kutembea kwa Petro juu ya maji pamoja na kashikasha alizozipata, lakini kutulia kwa upepo au kwa dhoruba baharini, hiyo yote ni miujiza aliyoifanya Kristo kujidhihirisha kwamba anayo nguvu itokanayo na Mungu, ambayo nguvu hiyo ni zaidi ya mambo ya uasili, na ni udhihirisho kwamba Kristo alikuwepo kabla ya haya yaliyoumbwa kwa neno. Wapendwa, hebu tujitahidi imani yetu ikawe thabiti katika Kristo. Yeye anatuangalia, yeye ayaongoze maisha yetu na atatufikisha huko alikoenda kutuandalia makao. Tukiyashika hayo, hebu yakatujenge katika juma hili la leo, na Bwana atubariki sasa na hata milele. Amen.
Wapendwa sana katika Kristo, alipokuwa hapa kasisi wa Nyabwegira, kwa kweli amenifurahisha sana alipojaribu kugusia mafundisho yake na akaelekeza katika mifano kadha wa kadha. Ameweza kutolea mifano kwa watu ambao wakati mwingine ni wana familia, kwa namna ambavyo wanakuwa wameanza, lakini katikati Kunapotokea labda dhoruba kidogo na mawimbi, huwa wanatamani kurudi kule walikotoka. Haya ni maisha ambayo yapo katika kawaida kwa namna hiyo. Lakini kwa namna nyingine hii tunao tukafananisha hata wanafunzi hawa, tunao tukaona kwamba inawezekana na wao walitamani sana kurudi kule ambako walikuwa wametokea, kwa sababu inawezekana kuna saa hizi ambazo zilikuwa ni tatu, saa tatu njiani mle nyakati wa usiku, kwa wakati ule na kufikia ile saa ya 4. Inawezekana saa hizi waliziona zimekuwa saa ambazo ni ngumu sana kwao. Lakini angalia saa hizi tunao tukazilinganisha na maisha yetu ya kawaida. Tunaugua, tunauguza, tunafiwa. Wakati mwingine tunaona Bwana ametuacha. Tunafanya mambo wakati mwingine hayafanikiwi, yanakuwa ni yenye kushindwa. Inawezekana tunajihusisha labda kwenye kilimo, tunapanda lakini hatuvuni vile ambavyo tulitegemea. Tunafanya biashara, wakati mwingine hakuna mafanikio yale ambayo tumeyategemewa. Hatutakiwi kuwa wenye kukata tamaa. Tunatakiwa kumtizama Bwana kwa sababu safari yetu bado iko. Angalia wanafunzi hawa walipomtizama Bwana walipokuwa mle chomboni, naye akiisha kuwa tayari amekaa ndani ya chombo. Angalia, kwa sababu imani yao walielekeza kwake, tazama upepo ulikoma. Daudi anazungumza katika Zaburi ya kwamba wale wote wapandao kwa machozi, hakika kuna saa ambayo inakuja watavuna kwa furaha. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Tuimbe wimbo nambari 6. Tutaimba fungu la kwanza na baada ya hapo kusanyiko tunasimama kwa ajili ya sala ya toba. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwaja pia, tukiomba kwa Baba maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tungemwomba Mungu dua angesikia. Kwa pamoja kusanyiko tusimame na tutaomba sala ya toba kwa namna ile Kristo alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, ninawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani ya aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, mfalme wa wafalme, wewe uliye mkuu, Mungu ambaye unatupa kila ambacho unaona kinatustahili, lakini wewe Mungu ambaye unatupa majira yaliyo mengi, na kupitia kwayo umeziweka nyakati ili tuje ndani ya nyumba yako tupate kukusikia, tupate kukutukuza, tupate kukuabudu na kukushukuru. Lakini tazama, hayo yote umeweza kuyafanya hata katika siku ya leo ambayo imeonekana kuwa njema machoni petu. Tangu pale tulipokipokea kibali, tumekuja ndani ya nyumba yako, tumelisikia neno lako ambalo limekwenda na kutujenga ya kwamba tunatakiwa kukutizama wewe, tunatakiwa kuachana na nyakati zile ambazo tunaziona kuwa ni ngumu katika maisha yetu. Tunatakiwa kukuamini, kukutumaini, kwa maana wewe ndiye Bwana, wewe ndiye muweza wa yote. Kwa maana hata wale waliokutegemea, waliokuwa mle chomboni wakiongozwa na Petro, tazama Baba, uliweza kuwavusha salama, kwa maana ya kwamba imani yao ijapokuwa ilikuwa imepotea, lakini tazama walipoielekeza kwa Kristo kama Bwana wao, aliweza kuwakomboa. Endelea kutuponya kwa maana ya kwamba tumekuamini. Endelea kutuponya kwa maana ya kwamba tumekutegemea. Tumeendelea kubaki kuwa waaminifu kwako. Utulinde siku zote za maisha yetu. Lakini zaidi pia kupitia ibada hii takatifu, Tumeweza kupokea msamaha wa dhambi na sasa tunajiona tu huru, lakini tunayo kila haki ya kusogea kwenye meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu. Tunaomba uendelee kutufanya kuwa wenye kustahili, maana iko siku na saa ambayo hatuijui ambako mwana wako atarudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Lakini saa hiyo ili iweze kuwadia, wakati huo ili uweze kutimia, ni pale tu ambapo tutaendelea kubaki kuwa wakamilifu, maana tunaandaliwa kwa ajili ya kutawala. Tupe yale mengine mengi ambayo unaona natufaa, lakini yanayokupendeza. Na yote haya tunayaomba yapitie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko tukae. Na sasa Bwana anawaalika kwa ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tutakapokuwa tukisherehekea meza ya Bwana, tutasherehekea tukiimba wimbo nambari 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo. Lakini kama utakuwa umekoma, basi waimbaji wataweza kuendelea na wimbo ule ambao wameuandaa. Lakini pia tunapokuja kusherehekea meza ya Bwana, kwa wale akina mama wenye watoto wadogo, wale ambao hawajaanza kula wenyewe, watakuja nao mbele, na viongozi ambao watakuwa wanaongoza ushirika huo mtakatifu, basi wataweza kutamka maneno yafuatayo. Watasema, mwili na damu ya Yesu Kristo unaotolewa kwa ajili yako na mtoto wako, nawe utaitikia amina, kwa maana ya kwamba na mtoto yule atakuwa ameshiriki kwa sababu bado ananyonya. Mwili na damu ya Yesu. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako.
Utakavyo vyote upa siku zote neema kwa wote. Njoni, njoni. Tumefika mwisho wa ibada hii ya kwanza. Kwa pamoja tusimame na tushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu, Mungu wa utatu, Baba mwenye rehema, lakini Mungu mwenye enzi yote, wewe ambaye umelifanya kila lenye mwanzo likawe na mwisho. Tazama, tulikuwa na wakati mzuri ambapo tumekuja ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kukusifu. Tumekuja ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kukushukuru. Lakini tazama, tunafika mwisho wa ibada hii takatifu ya kwanza. Na tunapofika mwisho wa ibada hii, unajua fika tunajiandaa sasa kwa ajili ya ibada nyinginezo. Iwe ni ibada ya pili ambayo itafanyika ndani ya kusanyiko letu la Kayanga, lakini ziwe ni ibada nyinginezo ambazo zitafanyika katika makusanyiko mengine sehemu mbalimbali. Lakini wako wana wako ambao watasimama huko, wako watumishi wako ambao wataziongoza ibada hizo. Basi Baba, tunakuomba uweze kuendelea kutoa kibali, kwa maana ya kwamba yote hayo ili yaweze kufanyika ni kwa ajili tu ya utukufu wako, ni kwa ajili tu ya kuendelea kujifunza neno lako, lakini ni kwa ajili tu ya kuendelea kusikia wewe ni nini hasa unataka kuliambia kanisa lako na mataifa. Lakini Baba, tunakushukuru kwa namna vile ambavyo umekuwepo nasi katika ibada ya leo. Umekuwepo nasi kupitia neno, lakini umekuwepo nasi kupitia msamaha wa dhambi, lakini umekuwepo nasi kupitia ushirika mtakatifu. Na haya yote yanatimilika ili Baba ukuu wako na ufalme wako uendelee kudhihirika katika maisha yetu. Tunapofika mwisho wa ibada hii, unajua fika si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe. Kwani Baba, tunaendelea kuomba msaada utokao kwako, tunaendelea kuomba ulinzi utokao kwako. Lakini pia tunapomaliza ibada hii, unajua wako wana wako ambao tutajiandaa kwa ajili ya kurejea majumbani. Tunakuomba utulinde na usimame nasi ili siku nyingine tuweze kurudi ndani ya nyumba yako tukiwa wenye furaha, tukiwa wenye nia na shauku ya kuendelea kulisikia neno lako. Lakini zaidi pia katika ibada hii tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wote ambao hawakufika katika ibada hii, basi waongoze katika ibada nyingine ili tuweze kuwa nao tupate kuendelea kujifunza pamoja. Lakini pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale ambao ni wagonjwa, ambao ni yatima, ambao ni wenye ulemavu, lakini ambao wana mahitaji mbalimbali, wanaopitia dhiki za namna mbalimbali kama kufiwa, kuuguza, lakini Baba kupoteza. Kwa maana Baba, hayo yote uliyoweka katika maisha yao, lakini umeyaondoa katika maisha yao, ili basi Baba wewe mwenyewe utukufu wako uweze kuendelea kudhihirika. Basi Baba, tunakuomba ukawe ni Mungu wa faraja, ukawe ni Mungu ambaye utatukomboa, ukawe ni Mungu ambaye utaendelea kutukumbusha ahadi zako kupitia Yesu Kristo, ili siku ile anaporudi basi aweze kulinyakua kanisa ambalo litakuwa tayari limejiandaa kikamilifu. Lakini Baba, kupitia ibada hii, unajua fika hatukuja mikono mitupu, tumezileta sadaka zetu za shukrani. Lakini Baba, kupitia sadaka hizo tunaendelea kuomba kwa kila mmoja ambaye amekutolea. Lakini Baba, uendelee kutubariki, uzibariki kazi za mikono yetu kama ilivyo ahadi yako. Kwa maana Baba, katika kutoa kwetu tunategemea kubarikiwa. Lakini wako ambao wamezitoa sadaka ambazo inawezekana ni za maombi maalum, basi Baba uwasikie. Lakini ndani ya nyumba yako inawezekana ambao wako ambao wamekuja na mahitaji mbalimbali, basi Baba, kila mmoja onekana katika moyo wake, onekana katika nafsi yake, ili basi Baba uweze kumpa msaada na ukombozi wa kile ambacho amekutumainia wewe na kukielekeza kwako. Maana Baba, kupitia ibada ya leo tumefundishwa ya kwamba tunatakiwa kukutizama wewe katika nyakati zote, ziwe ni ngumu, ziwe ni nyakati za furaha, tumetakiwa kukutizama wewe, kwa maana ya kwamba wewe ndiye mkombozi wa hayo yote. Tunapofika mwisho wa ibada hii, unajua fika tunayo mengi ya kukuomba, lakini kwa uchache wa haya tunakuomba utupe na mengine mengi unayoona yanatufaa, lakini zaidi ya yote yanayokupendeza, na yote haya tunayaomba yapitie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Asante sana, tunaweza kukaa. Tumefika mwisho kabisa wa ibada hii ya kwanza.
Nitaomba waimbaji watupe wimbo fungu moja, ambapo baada ya kuliimba hilo basi tutaweza kusikia kuna mambo ambayo yameandaliwa kwa ajili yetu ambayo ni mazuri. Waimbaji tafadhali karibu.